Chungulia aweze kuzoom, angalia gerezani ukienda.
Yes, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Kuhani Muonaji, Dr. Prophet Petro B. Kayagambe, kutoka huduma Naini Miracle International Ministry. Leo niko hapa kutaka kujitambulisha kwako wewe mtazamaji unanitazama sasa ama msikilizaji, ili uweze kujua kwa undani kidogo sana huduma yetu jinsi gani ilivyo, au unapatikana vipi, au unaendeshaje huduma yangu. Awali ya yote, kwanza nipate kukueleza tu kwamba nini maana ya kuhani. Kibiblia tukisoma kitabu cha waraka wa Ebrania, ile sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema vivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili aifanye suluhu ya dhambi za watu wake. Yesu Kristo alifanywa kuwa kuhani mkuu ili kufanya suluhu kati yetu sisi pamoja na Mungu wetu. Kwa hiyo maana halisi ya kuitwa kuhani, tafasiri yake ni kwamba awepo mtu aweze kufanya usuluhishi kati yako wewe na ufalme wa Mungu, kati yako wewe na uchumi unaopitia, kati yako wewe na magumu unaopitia, kati yako wewe na ile hali ngumu unayopitia sasa. Kwa hapa unayemsikiliza ni kuhani atakayefanya suluhu au atakayetengeneza suluhu kati yako wewe na Mungu, ili uweze kupatana na Mungu wako, ili urudi katika utakatifu, urudi katika ile hali ambayo Mungu anataka uwe. Hivyo sasa, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, umekutana na kuhani Petro B. Kayagambe. Pia ni kuhani muonaji. Tafasiri ya muonaji ni kuhani anayeona. Si makuhani wote ambao wamepewa karama na vipawa vya kuona, ni makuhani wachache. Lakini kwako Mtume na Nabii Petro B. Kayagambe nimepewa hiyo neema ya kuona, ndio maana nikaitwa kuhani muonaji. Kwa ufupi tu nikueleze mambo machache kuhusu huduma yetu, tunapatikana vipi, tunafanya vipi huduma, na utawezaje kutupata. Binafsi huduma yetu inafanya huduma ya kuonana na mtu mmoja mmoja siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Tunaonana na mtu mmoja mmoja siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni tunaonana na mtu mmoja mmoja. Lakini zaidi ya yote, siku ya Ijumaa saa 10 kamili tunakuwa na huduma maalum, ibada maalum, tunakuwa na maombi maalum kwa watu wote, madhehebu yote, dini zote. Katika swala la kuonana na mtu mmoja mmoja, niliweke wazi kidogo hili ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Huduma yetu haichagui madhehebu, dini, kabila au taifa. Dini yako, kabila lako, taifa lako, kwa vyovyote utakavyokuwa, sisi bado tutakuhitaji tuweze kukuhudumia. Saa yoyote, wakati wowote tunahitaji kukuhudumia, kwa sababu ndiyo kazi ambayo Mungu amenipa kumhudumia kila mtu. Hivi uwe Mluteri, uwe Mkatoliki, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mtu wa aina yoyote, tunakuhudumia. Tunakuhudumia kwa namna gani? Huduma yetu inazo ofisi. Kama unavyoona hapa, nimevaa kikuhani na niko ofisini. Nimekaa ofisini. Hapa nasikiliza mtu mmoja mmoja, hapa namuona mtu mmoja mmoja. Kwa unakuja hapa ofisini kwangu, ninakusikiliza shida zako. Aidha una tatizo la kiuchumi, una tatizo la kimahusiano, una tatizo la ugonjwa, una changamoto yoyote ile ambayo unapitia. Mungu amenipa neema ya kukutazama kwa macho yangu ya rohoni na nikakwambia mambo yako. Ndani yake nitakutabiria, ndani yake nitakuombea, ndani yake nitakushauri kile unachohitaji kufanyiwa au kile ambacho Mungu amekusudia kukufanyia. Kwa ndio maana nikasema ninaitwa kuhani, ninafanya suluhu kati yako wewe na Mungu, ninafanya suluhu kati yako wewe na uchumi. Maana kuna wengine uchumi wao umeshuka, kwa lazima tufanye suluhu ili Mungu aweze kuleta utukufu wake mahali hapo. Wengi pia wanauliza napatikana wapi? Huduma yangu inapatikana hapa hapa Dodoma, makao makuu Tanzania, sehemu ya Emmaus ya kwanza. Ukitokea Kisasa, ukitokea mjini, ukitokea Kisasa tutaita Emmaus ya pili. Eneo ukipanda gari za Swaswa, ukitokea mjini Sabasaba, ukipanda gari za kuelekea Swaswa uliza kituo cha miti mitatu.
Ukishuka hapo kwenye kituo cha miti mitatu, moja kwa moja utapiga namba zangu za simu ambazo nitazitaja hapo. Wahudumu wangu watakupokea, watakusikiliza, watakusogeza mpaka mahali tulipo. Lakini mahali tulipo hatuko mbali sana, tumekaribiana kabisa na tumekuwa majirani kabisa na eneo ambalo linaegeshwa magari ya kutengenezea barabara. Huduma yetu inaitwa Naini Miracle International Ministry. Kwa ufupi nitaje namba zangu za simu kwa haraka haraka. Namba zangu za simu ni 0717 69 52 62. Nirudie tena 0717 69 52 62. Hayo ndiyo mawasiliano yangu, unaweza ukanipata kwa namba hizo ambazo nimezitaja hapo. Ni rahisi tu kunipata, nipigie simu zaidi, nitakupa ratiba zaidi ya kuweza kuniona. Lakini katika kuonana na watu, naonana na watu kwa namna mbili. Naweza nikakuona kwa njia ya private, lakini pia naweza nikakuona kwa njia ya kushirikiana na wengine. Kama unahitaji kuonana na mimi private, unipigie simu ili niweze kukupa appointment ya private. Lakini kama unahitaji kuniona kwa kupanga foleni, basi utakuja moja kwa moja, utapokewa na hudumu wangu, utakaa kwenye foleni, utakuja kuona na mimi. Watu ni wengi, watu ni wengi sana wanakuja hapa, wanapata msaada wa Mungu, ushauri wa kiuchumi, ushauri wa kimahusiano, ushauri pia wa kiafya, ushauri wa kiroho, neno la Mungu pamoja na kufunguliwa. Niseme tu Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu sana. Siku ya Jumapili tunapatikana siku za Jumapili kwa ajili ya ibada za Jumapili mapema saa 4 kamili asubuhi mpaka pale saa 7 kamili mchana. Saa 4 kamili asubuhi mpaka pale saa 7 kamili mchana ndo tunafanya ibada zetu Jumapili. Lakini siku ya Ijumaa tunafanya ibada ya maombezi na maombi kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni. Ijumaa tunakusanya madhehebu mbalimbali, dini mbalimbali, makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, wote tunajumuika katika kumwabudu Mungu na katika kuwasaidia watu ili kufunguliwa. Mungu akubariki. Wako ni kuhani muonaji Dr. Prophet Petro Bika Yagambe, Dodoma, Tanzania, huduma Naini Miracle International Ministry. Bye bye na Mungu akubariki. Asante.